Na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kuacha kuingiza masuala ya siasa katika elimu ili serikali iendelee kufanya marekebisho katika mfumo wa elimu nchini.
Rais Magufuli amesema hayo wakati akizungumza na jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam baada ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa maktaba ya kisasa katika chuo kikuu hicho, ujenzi unaofadhiliwa na serikali ya China kwa gharama ya zaidi ya dola milioni 40. Mwandishi wetu Aneth Andrew anasimulia zaidi katika taarifa ifuatayo.
Eneo linalotarajiwa kujengwa maktaba kubwa na ya kisasa inayofadhiliwa na serikali China, ujenzi utakaogharimu zaidi ya dola milioni 40 na kutarajiwa kuhudumia wanafunzi zaidi ya 2000. Maktaba ambayo ikikamilika inatajwa kuwa ya kwanza kwa ukubwa barani Afrika.
Please let's clap our hands for this occasion.
Baada ya uzinduzi huo, Rais Magufuli pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa wakaelekea katika viwanja vya michezo vya chuo hicho ili kuzungumza na wanajumuiya wa chuo hicho. Rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Jakaya Kikwete ni miongoni mwa wazungumzaji katika hadhara hii, ambapo anamuomba Rais Magufuli kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazokikabili chuo hiki.
Miundombinu ya mabweni ya wanafunzi, 30% tu ya wanafunzi hawa ndio wanakuwa accommodated, 70% wanaishi wanakokujua wao. Barabara za chuo kikuu nazo zimechoka. Kwa kuna mahitaji makubwa ya kuikarabati kwanza miundombinu iliyokuwepo.
Rais Dr. John Magufuli ndiye mgeni rasmi katika hadhara hii, anaahidi kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo, huku hotuba yake ikieleza mambo mbalimbali ikiwemo Watanzania kuheshimu utaratibu wa udahili wa wanafunzi katika vyuo vikuu na kutoingiza siasa katika masuala ya elimu.
Lakini niwaombe wanafunzi mahali pote, msitumiwe na wanasiasa. Mmekuja kusoma, someni. Siasa mtazikuta mkiondoka. Nawaambia mmekuja kusoma, someni.
Pia Rais Magufuli anabainisha kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kupitia orodha ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ambao hivi karibuni walirejeshwa nyumbani, na kueleza kuwa atakayebainika kuwa ana sifa, serikali itaangalia namna ya kumwendeleza.
Profesa Ndalichako anapitia ile orodha ya vijana wa UDOM waliofaulu Division 1 na Division 2. Tutahakikisha tunawatengenezea mazingira ya kwenda kusoma. Waliofeli wakatafute mbinu nyingine za kujiunga na vyuo vyenye saizi yao. Na hili nalisema kwa dhati ili Watanzania wote waelewe yale ninayotaka kuyafanya. Haiwezekani unageuka huku wafanyakazi hewa, unageuka huku wanafunzi hewa, unageuka huku barabara hewa, unakwenda huku kila kitu hewa. Haiwezekani.
Baadhi ya wananchi na wanafunzi wa chuo kikuu hiki wamepokeaje hotuba ya rais?
Mwanafunzi ni kama mtoto, kwa hiyo anapokuwa anafarijika kwa yale anayataka anajisikia vizuri, kwa hiyo ana imani kubwa.
Sio kila kitu tunaweza tukagoma, ndio maana akasema pale kama kwenye mikopo, vitu ambavyo vinawezekana tuwape muda serikali iweze kufanyia kazi.
Aidha, serikali inabainisha kuwa kuchelewa kwa mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kumesababishwa na uhakiki uliokuwa ukifanyika baada ya kuwepo taarifa za kuwepo wanafunzi hewa wanaopatiwa mikopo. Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.